Inapoendeleza shinikizo la mpango wa huduma za afya kwa wote kama nguzo mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali, imebainika kwamba asilimia 60 ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia hawajasajiliwa na bima ya afya ya kitaifa NHIF na hivyo wanatatizika kusaka matibabu. Mwanahabari wetu Boniface Barasa na taarifa hiyo.
Ni Janet Cheki, mhudumu wa afya katika jamii wa kujitolea katika vijiji vya Nabiswa, Birunda, Masaba kwenye eneo bunge la Kiminini, akielezea masaibu ambayo Wakenya wengi wanaoishi chini ya $1 kwa siku hupitia katika kusaka matibabu.
Kama sisi community health volunteers, unapata ya kwamba mtu amegonjeka, hana pesa za matibabu, inatakikana afike hospitali lakini hawezi kabisa. Unapomsaidia afike mahali pale, wanasema kwamba pesa ni lazima ziweko. Sasa unapata kwamba mtu huyo hata hakuna faida ulimtoa nyumbani kumfikisha mahali pale.
Tuko na shida kubwa kwa sababu ukienda hospitali wanakuambia leta kadi, kama hakuna kadi lipa pesa. Sasa hii itatusaidia kwa muda.
Nakuta kwamba magonjwa yanapokuja watu wanakufa, hata ugonjwa wenye mtu hangekufa.
Kinachojitokeza bayana ni ukosefu wa ufahamu na uwezo wa kumudu gharama ya bima ya afya, hali ambayo inatatiza kuafiki malengo ya serikali ya mpango wa afya kwa wote. Amos Kipkoech ni meneja wa bima ya afya Trans Nzoia.
The coverage is, I think, almost 40% of the population, but we are doing a lot in terms of sensitizing the members of the public to make sure that they register with NHIF, because that is where we are heading to. UHC is whereby we want every Kenyan to make sure every Kenyan to have an NHIF card so that when they go to the hospital they are able to use their cards.
Hali hiyo imeshinikiza serikali ya kaunti kupitia mwakilishi wadi wa eneo hilo Martin Jamanur kuanzisha mpango wa utoaji bima ya afya kwa wale wanaotoka jamii maskini.
We are looking at the most vulnerable people in the community. Those are the elderly one above 60 and those with conditions that are health conditions zile zinasumbua sana kama pressure, sukari, na pia tunaangalia well those single parents.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bajeti kwenye bunge la kaunti David Kisaka amependekeza haja ya mpango huo kuendeshwa katika kaunti nzima.
We are encouraging other members of the county assembly pia kuwa ikwe, it should be a universal thing across the county. Na changamoto ninajua ni kubwa ni kwamba most of the people here are not able to continually pay for that services. So tunakaa chini saizi, ndio wakati wa bajeti tuweze kutenga pesa pia katika serikali yetu, ndio iwe kwa, it should be a recurrent thing.
Ni mpango ambao unalenga kuondolea wananchi mzigo mzito wa gharama ya matibabu wanaposaka gangaganga za matabibu. Boniface Barasa, TV47, kijiji cha Birunda kwenye eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.